Ishara tatu za kukuonesha ya kwamba umekuwa ukiandaliwa kuwa mtu mkuu kwenye maisha yako ama unaandaliwa kuwa mtu mkuu kwenye maisha yako. Huwa kuna ishara nyingi za kukuonesha ya kwamba uko destined kuwa mtu mkuu ama una hatima ya kuwa mtu mkuu kwenye maisha yako, lakini leo nitazungumzia tatu ambazo zinawatokea watu wengi ingawa hawafahamu. Ishara ya kwanza ni ukuaji mgumu katika utoto wako. Watu wengi sana ambao wana hatima ya kuwa watu wakuu kwenye haya maisha ya sasa hivi wamepitia makuzi magumu katika kipindi cha utoto wao. Wengi wamekuwa kwenye malezi ya shida, wengi wamepitia changamoto nyingi kwenye utoto wao. Wengine hawakupata hata fursa ya kuenjoy utoto wao ama kufurahia wao kuwa watoto. Inawezekana ulilelewa na mzazi mmoja ambaye pia hakuwa na uwezo wa kiuchumi kukulea vile inatakiwa, ama hukulelewa na mzazi kabisa. Ulikulia kwenye mazingira magumu ama ulinyanyasika kwenye utoto wako. Hiyo ni moja kati ya ishara ya kwamba wewe uko destined ama hatima yako ni kuwa mtu mkuu kwenye haya maisha. Ulipitishwa kwenye msasa tangu ukiwa mtoto mdogo ili ukue na uwe na akili kubwa tangu ukiwa mtoto mdogo. Ingawa kuna trauma huwa zinatokea ama kuna vitu ambavyo vinatusumbua kwenye akili zetu ukiwa mtu mkubwa, lakini tambua ya kwamba chochote kile ambacho ulikipitia kipindi cha utotoni ambacho ni kigumu kilikuweko hapo ili kukufua, kukupika kuwa mtu mkuu ambaye unaenda kuwa ama tayari umeshakuwa. Jitahidi sana kutumia ule uchungu, yale maumivu ambayo uliyapitia wakati wa utoto wako, kwa sababu ule uchungu, yale maumivu ndiyo silaha yako, ndiyo elimu yako. Kuna watoto wengi sana ambao wamekulia mazingira ya kulelewa na wazazi wote wawili kwa upendo, kwa furaha, hawana experience kama wewe. Wewe una experience kubwa sana, una experience ya kikubwa na kiutu uzima sana kuliko vijana ambao hawakupitia maisha uliyopitia wewe. Kwa hiyo kuwa wise, tumia kile ambacho umekipitia utotoni kwako in a positive way. Kifanye kikufanyie makubwa ama kikusogeze sehemu kubwa kwenye maisha yako. Ishara namba 2 ni kuto kueleweka kabisa, aidha kwenye familia yako ama kwenye jamii unayoishi. Watu wengi sana ambao wako destined kuwa watu wakuu ama hatima yao ni kuwa watu wakuu huwa hawaeleweki mara kwa mara kwenye jamii zao ama kwenye familia zao. Mara nyingi wanaonekanaga wana mawazo yaliyokuwa ya ajabu ama wanaongeaga vitu vya ajabu ambavyo kwa kawaida ama kwa akili ya kibinadamu huwa wanahisi haviwezekani. Unaweza wakuta wewe una mawazo ya kuwa tajiri wa kwanza kwenye ukoo wenu ama mtu mwenye kampuni kubwa, lakini background yako ama familia yako ni watu masikini sana, ni watu mafukara sana. Sasa mawazo yako yanaweza yakawa yanawachanganya wale unaoishi nao karibu, kwa sababu hawa vibrate kwenye frequency uliopo wewe. Mawazo yako na yao ni tofauti, hivyo ni ngumu sana wao kukuelewa. Watakuona we ni kichaa, watakuona akili yako haifanyi kazi vizuri, watakuona unaota ndoto za mchana, lakini hivyo ndivyo ulivyo, na hicho unachokiwaza na kukitamani una uwezo wa kukileta kwenye haya maisha ya uhalisia. Una uwezo wa kukimanifest hicho kitu, una uwezo wa kuwa huyo mfanyabiashara mkubwa, hata kama inaonekana kwenye ukoo wako, kwenye familia yako wewe ni black sheep. Kuna wale watu kwenye familia fulani ama kwenye ukoo fulani wanaonekanaga ni watu tofauti kabisa, wanaonekanaga wameacha ile njia ya ukoo, njia ya familia, wameanzisha njia yao. Wewe ambaye umeanzisha njia yako, wewe ndiyo mtu mkuu kwenye ukoo wako ama kwenye familia yako, kwa sababu umetoka kwenye ile cheni ya wao na umeanzisha barabara yako ama umefuata barabara ya maisha yako. Usiogope ama usijichukulie tofauti kwa sababu ya wengine wanavyokuchukulia, bali weka mindset yako kuwa ya kwamba wewe ni mtu tofauti, wewe ni mtu mkuu, hivyo mawazo yako lazima yawe tofauti, akili yako lazima iwe tofauti na wengine, mtazamo wako kwenye maisha lazima uwe tofauti na wengine. Ishara namba 3 ni kung'aa pasipotarajiwa. Watu wengi ambao wako destined kuwa watu wakuu, mara nyingi Matendo yao, matukio yao, wanavyovifanya huwa vikienda kwenye macho ya watu wengine vinang'aa zaidi ama vinachaguliwa na kuchukuliwa kwa njia tofauti. Kama wewe ni mwanamuziki, kama wewe ni mwigizaji, kama ni mchoraji, kama ni mcheza mpira, kama ni mtu unayefanya chochote kile, kikienda kwenye macho ya watu wengi huwa kinashangaza watu wengi zaidi ya watu wengine. Ama ukienda kwenye uchaguzi wa mambo tofauti tofauti, huwa unachaguliwa wewe, hata kama unaonekana ni mtu wa kawaida, hata kama unaonekana hauna ile elimu kubwa kuliko wengine, lakini mara nyingi huwa unachaguliwa wewe kwa sababu watu wana feel ile energy ya ukuu ambayo iko ndani yako. Watu wana feel ule ukuu ulio ndani yako, hata kama wewe hauoni, hata kama wao hawaoni ambacho kiko ndani yako, lakini wanapata ile feeling ya kwamba huyu mtu ni mkuu, huyu mtu anastahili kuwa hapa, ama huyu mtu anastahili kikubwa zaidi. Kwa hiyo ukiona hizo ishara, tambua ya kwamba wewe ni mtu mkuu. Amini kwenye kile unachokifanya, endelea kupambania kile unachokifanya na ukuu wako utadhihirika kwenye haya maisha yako. Comment na uniambie ni nini una experience kwenye maisha yako, ama una experience gani kwenye haya niliyoyataja, kisha nitafanya part 2 kuelezea mambo mengine zaidi. Peace.